Ndugu wafuatiliaji na watazamaji wetu wa Ustadh Shafi Online TV, tunaomba mchango wako ili kupata vifaa vya production kama vile kamera mzuri na ya kisasa, laptop pamoja na kifaa cha kuonyeshea live, ili kazi zetu ziwe bora na uquality wa kisasa. Unaweza ukatuunga mkono katika hili ukatupigia kupitia namba.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Bila kuchelewa, nairudisha microphone hii kwa mwenyekiti mwenza. Tunahitaji apatikane mwalimu dakika 3, naomba tuzingatie muda. Aulize swali, mwalimu upande wa Waislamu aje kujibu swali hilo. Swali kutokana na mada ya kwanza. Karibu.
Haleluya. Asante mwenyekiti mwenzangu. Wale wote ambao wanatufuatilia katika mitandao kwa maana online TVs. Wakati sasa ninamkaribisha mchungaji Joseph Ali Chikawe kwa ajili ya kuuliza swali. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali langu linatoka kwenye Qurani sura Al-Baqara, sura ya Bejike mwenye rangi ya manjano, aya ya 62. Sura ya pili aya ya 62. Maana Qurani hawatafsiri kwa
Suratul Baqara,
Sura Al-Baqara, sura ya ng'ombe jike,
sura ya pili Aya ya 62.
aya ya 62. Ndio.
Ya, inasema hivi.
Haraka haraka kidogo maana na dakika 3.
Sawa. Anasema katika walioamini mitume ya zamani huko,
ndio, walioamini mitume ya zamani, waliamini mitume ya zamani
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai,
Mayahudi, Wakristo na Wasabai, wanani?
Na Wasabai.
Wasabai. Yoyote subiri kidogo, subiri. Walioamini mitume ya zamani kabla ya Muhammad. Kulikuwa na mitume ya zamani, mada yetu wale kule wote walikuwa Waislamu, hawa ndio wanasema. Sasa anasema walioamini mitume ya zamani, Wayahudi waliamini mitume ya zamani na Wakristo. Muuliza swali anasema wapagani wale walioita Wakristo na hao wanatuita sisi Wakristo. Hiyo imetupa picha kutambua kumbe tuna wapagani mbele hapa wanaotuita sisi Wakristo. Wapagani wanaendelea kutuita Wakristo. Sasa nenda kwenye ufafanuzi. Kuna manabii, kuna walioamini mitume zamani, Wayahudi na Wakristo kabla ya Muhammad. Ehe.
Inasema muradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni za siku ya kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema Na hili halikuhusiana na Waislamu peke yao.
ndio, ndio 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 ndio. Sikiliza hiyo maandiko. Kumcha Mungu, subiri, kumcha Mungu na kutenda wema haijahusikana na Waislamu peke yao,
bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapo,
bali zinawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapo. Kwenye aya 62 imetajwa dini ya Kiyahudi, imetajwa dini ya Wakristo. Hao waliamini mitume kabla ya Muhammad. Waadhiri wa Kiislamu wanasema wote walikuwa Waislamu. Nani anasema kweli kati ya Qurani na nyie kwa aya hii? Hiyo ndio swali langu. 2:62 inasema walioamini mitume zamani, Wayahudi na Wakristo, wakifanya mambo mema, watatakiwa wafanye mambo mema. Hilo sio kwa ajili ya Waislamu tu, pamoja na dini zote zilizotajwa kwenye aya hii. Kati ya ninyi waadhiri wa Kiislamu mnaosema ya kwamba kule kulikuwa na Waislamu watupu, na Qurani inasema kulikuwa na Wakristo na mitume wao, kulikuwa na Wayahudi na mitume wao. Nani anasema kweli? Ni Qurani kwenye aya hii au ninyi waadhiri wa Kiislamu? Hilo ndio swali langu.
Haleluya. Swali tayari limesikika, na bila kupoteza muda ninakukaribisha mwenyekiti mwenza ili umkaribishe mwalimu. Karibu.
Na mimi bila kupoteza muda, Mazimbu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa tatizo lao moja tu, swali hawajalielewa. Sasa hii swali gani anauliza hapa? Eti Qur'ani na Biblia tuiamini ipi? Tunaamini Qur'ani. Sasa ukija hapa utuambie mtume aliyekuwa Biblia. Ukija tena mara ya pili.
Wewe kaa nakuulizia mimi ulivyouliza. Haya, rudi tena.
Sijauliza kati ya Biblia na Qur'ani muiamini ipi. Mazinge namjua mtaalamu wa kuharibu. Nimeuliza hivi, kati ya aya hii ya Qur'ani inayosema kulikuwa na manabii na Wakristo waliamini na Wayahudi waliamini, mitume alikuwepo kabla ya Muhammad, na nyinyi waadhiri wa Kiislamu mnaosema ya kwamba zamani zile wote walikuwa Waislamu watupu, nani anasema kweli kati ya aya hii iliyoko 262 na nyinyi waadhiri wa Kiislamu? Nani anasema kweli, aya hii 262 au wewe Mazinge ndio anasema kweli? Sio Biblia na Qur'ani, usiweke hoja ya kwako.
Sasa ndio kasema nini? Si yale yale tu. Si ndio nakusaidia, mimi ndio nakusaidia wewe. Wewe sema unashindwa kunielewa. Sasa iliyosema kweli Qur'ani. Rudia hiyo aya aliyosoma.
Sura ya pili aya nambari 62.
Ehe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Katika walioamini mitume ya zamani huko, Na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
Naam. Naam. Subiri kwanza, subiri. Yoyote miongoni mwao. Ehe.
Atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Subiri, atakayemwamini Mwenyezi Mungu sio Yesu.
Na sasa kama
subiri kwanza. Atakayemwamini Mwenyezi Mungu, Yesu sio Mwenyezi Mungu. Ehe, endelea.
Sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
kama anavyosema sasa Nabii Muhammad, Muhammad anausemea Uislamu sio Ukristo. Endelea.
Na akaamini siku ya mwisho.
Na huyo mtu akaamini siku ya mwisho baada ya kuamini maneno ya mtume, inakuwaje?
Na akafanya vitendo vizuri,
akaacha kusema Ukristo ni dini wakati ni cheo, akaacha akafanya vitendo vizuri, inakuwaje?
Basi watapata thawabu zao kwa Mwenyezi, kwa Mola wao.
Iko sawa mbona? Aya uliyotoa iko sawa. Yaani hii inakuja kupinga huyu Mwankema aliyekuja akasema kwamba wale Wakristo waliamini Kristo ni jina la ukoo. Sasa kama ni ukoo, nyinyi kusema dini mmepata wapi? Mbona mada imeisha, mnatupotezea muda. Atakayemwamini sasa, anayesema Muhammad sio amwamini Yesu. Yesu alishapita. Sasa hivi sasa ni wakati wa Yesu. Sasa yuko Nabii Muhammad. Muhammad anasemaje? 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
ni nini? Hakuna aya kwenye Biblia inayosema bila shaka dini ya Yesu ni Kristo. Hakuna. Tusipotezeane muda. Mbona mnataka kuwapotezea muda vijana wangu jamani? Haya, Yohana 14:1 inasemaje? Nishajibu swali ni, yani napiga natoa ule uchafu ulioweka. 14:1 Yohana inasemaje?
Ndani ya kitabu cha Yohana Yohana 14:1 kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika inasema.
inasemaje? 14:1
inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tunamwamini kama wapi? Sasa ili Yesu tumwamini, wapi kasema Ukristo ni dini? Alafu tuache kumwamini mtume, tumwamini Yesu. Tuache kumwamini aliyosema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, tumwamini Yesu. La mwisho akamalizia huyo Mwakema akasema Kristo maana yake ni wafuasi. Sasa sisi tunatafuta wafuasi hapa. Wafuasi wengine si wanajiuzuru. Hapa tutafuti wafuasi. Hapa tunachotafuta dini. Salamu alaykum.
Takbir! Mimi sina haja kuongeza chochote. Napeleka maiki kwa mwenyekiti mwenza. Tunataka swali B. Mwenyekiti mwenza.
Haleluya. Sijui hata ambacho kama kimefanyika kinaeleweka. Lakini kwa sababu tunaye mwalimu, unajua tunachomshukuru Mungu, Qur'ani inatutambua kwamba sisi ndio walimu na wao ni wanafunzi, ni waulizaji tu, na sisi ndio wa kuweka mambo sawa sawa.
Na kwa sababu hiyo ninamkaribisha mwalimu tena Ali Chikawe kumsaidia mwanafunzi huyu. Ni mtoto mdogo mno kihoja, ni mkubwa tu kiumri. Karibu.
Mazinge tulianza naye akiwa mdogo mdogo, miaka 90 80. Kati ya walimu dhaifu kwenye hoja Mazinge. Amini usiamini ninachokuambia. Amesaidia upelelezi. Aya imesema waliamini mitume zamani, Wayahudi na Wakristo. Nilipomuuliza kati ya aya hii na nyinyi Waislamu waadili, mnasema kulikuwa na Waislamu watupu, wakati Qur'ani inasema walikuwepo Wakristo na Wayahudi. Nani anasema kweli kati ya Qur'ani aya hii na wewe? Kasema Qur'ani imesema kweli, maana yake hapo wametuongopea. Yaani hawa na wenzake wameshatudanganya. Mazinge kakiri hapa Qur'ani imefanyaje? Imesema kweli. Kati ya waadili wa Kiislamu wote hakuna aliye dhaifu kwa hoja kama Mazinge. 5:68 Qur'ani.
5:68 Qur'ani.
Ndio.
Sema, enyi watu wa kitabu.
sema Muhammad anawaambia watu wa kitabu kwa maana ya Wayahudi walikuwa na dini yao ya Kiyahudi, nyinyi mnasema walikuwa Waislamu wote. Ehe.
Hamko juu ya chochote katika dini yenu.
Ndio.
Mpaka msimamishe Taurati na Injili.
Wayahudi wanaambiwa wasimamishe Taurati yao, waitegemee Taurati, watakuwa thabiti katika dini yao, sio Uislamu. Hakukuwa na Muislamu wakati huo. Endelea.
Na hayo yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Qur'ani.
Sasa hawa wa Injili, andiko hili anasema watu wa Injili na watu wa Torati watakuwa thabiti katika dini zao. Wa Injili ni Wakristo wakitegemea Injili yao, wa Torati ni Wayahudi na dini yao wa Kiyahudi. Hii ni Qur'ani. Malizia andiko. Na yaliyoteremshwa kwako,
Anaendelea. Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru.
ndio Yaliyoteremshwa kwa Muhammad yatawaingizia watu uasi na kufuru. Anaambiwaje?
Basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru.
Muhammad anaambiwa usihuzunike, yaliyoteremshwa kwako ataongezea wao uasi na kufuru. Wakristo wasimame na Torati na Injili yao, Wayahudi wasimame na Torati yao, watakuwa thabiti katika dini zao. Akina Mazinge na wenzake wote walikuwa Waislamu. 14:6 Yohana, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila njia ya mimi. Na tumesoma ufafanuzi Mazinge ukuwepo. Tumesoma ufafanuzi pale unaingia imprimato inatuambia Yesu Kristo ndiyo dini ya kweli. Yesu ndiye dini ya kweli. Walivyoshangaa wapagani wa Tanzania, kwa maana ya Waislamu wanashangaa vile vile mpaka leo. Wanabeba maneno ya wapagani wa Antiokia waje wajenge hoja na watoto wa Mungu wa Kristo Yesu. Swali lako ulilosema kwamba Qur'ani imesema kweli walikuwepo Wakristo na Wayahudi na mitume huko zamani, kwa nini mnashindana na Qur'ani yenu? Swali B. Kwa nini mnashindana sasa? Qur'ani ishasema Wakristo tusimame katika Torati, katika Injili, Wayahudi. Muda tayari. Haya, asante kwa kunisikiliza. Mungu wa Mungu Yesu awabariki sana.
Swali ambalo lilikuwa limeulizwa mara ya kwanza kimsingi lilikwisha jibiwa na Mazinge, ambaye kwa muda wote amekuwa ni dhaifu mno kihoja, na watu wengi tu wanapaparika paparika kwa sababu hawajui chochote. Lakini kwa sababu lilikuwa limeshaeleweka na amekubali kwamba Qur'ani ndio imesema kweli kwamba kulikuwa na Wakristo kabla ya kuwako na Uislamu. Sasa limekuwako. Swali B, siongezi sipunguzi. Karibu mwenyekiti mwenza, nadhani bado ana mazungumzo kidogo hapo, anashauriana jinsi ya kuweka mambo. Karibu.
Waislamu takbir! Kwanza nataka niweke sawa jambo moja kabla sijamleta mwalimu Mazinge hapa. Walimu tuache waulizane wajibu wao kwa wao. Sisi kama wenye viti kazi yetu moja tu, kupokea maiki, kumleta mwalimu, kujibu. Mambo ya kusherehesha mimi na wewe hayatufai. Alafu hawa wasikilizaji wa kwenye online TV na hawa wasikilizaji waliokuwa hapa ndani ya ukumbi, hawa ndio majaji, wanajua kwamba wameshajibiwa au bado. Kauliza sawa, kakosea, hawa ndio wanajua. Tusiwe majaji wakati majaji wapo. Mwalimu Mazinge, mimi nakuomba uje ili uweze kuweka sawa mambo na kusafisha mazingira pamoja na kupiga deki. Takbir.
Unajua tatizo wa Kristo kuomba lifti kwa Muhammad wakati lifti hiyo hawaitaki. Aya aliyetoa mwanzo mimi nishakubaliana nayo. Sikiliza swali la pili alivyosema sasa. Ndio kasema nini? Alafu mwenyekiti katika kusherehesha naye kakosea. Kasema kumbe Qur'ani inatukubali sisi inatujua. Sio wewe, Qur'ani mpaka Ibilisi inamjua, acha wewe. Qur'ani inamjua mpaka Ibilisi. Soma ile aya aliyotoa. Ile aya aliyotoa 5:68, soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Sema enyi watu wa kitabu.
Sawa.
Hamkojua chochote katika dini yenu.
Naam.
Mpaka msimamishe Taurati na Injili.
Sawa.
Na hayo teremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu.
Naam.
Nayo ni Qur'ani.
Sawa.
Na bila shaka teremshwa kwako kutoka kwa Mola wako.
Naam. Safi.
Atawazidishia wengi katika wao uasi.
Naam.
Na kufuru.
Naam.
Basi usihuzunike.
Nenda mpaka 69.
Hakika wale walioamini.
Tunaanza sasa. Hakika wale walioamini
namna kikwao zamani,
namna ya kikwao zamani,
na Mayahudi na Masabai,
na Mayahudi na Wasabai na sikiliza, tunaingia hapa, na hawa Wakristo
na Wakristo, watakaomwamini Mwenyezi Mungu,
wakimwamini Mwenyezi Mungu
kama anavyosema Nabii Muhammad,
kama anavyosema Nabii Muhammad, sio Yesu. Yaani nyinyi mnataka muamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mtume Muhammad, sio Yesu,
na siku ya mwisho
mkaamini na siku ya kiyama,
na watakaofanya vitendo vizuri,
mkafanya vitendo vizuri,
basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Unaona? Alafu ukisema dini ni Yesu, Yesu alikufa msalabani siku tatu, dini kulikuwa hakuna. Alafu ilikuwaje? Maliza hiyo, nenda tafsiri yake 69.
Tafsiri 69.
Tunaenda kwenye tafsiri. Soma.
Inasema, Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote.
inasemaje? Rudia tena.
Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote za Kiyahudi, za Kinasara na za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya ahera.
Hawana salama ya ahera. Ninyi finari jahannam.
Ila
unaomba lifti wakati una gari ya Volkswagen, unaomba lifti kwenye trekta. Tairi la trekta halikai, endelea.
Ila kwa kufuata Uislamu.
Rudia tena.
Ila kwa kufuata Uislamu.
Hawajasikia, rudia tena.
Ila kwa kufuata Uislamu.
Basi kwanza tulia, nataka nitoe. Si alikuja hapa akasema Yesu ni njia. Kasoma pale 14:6 anasema Yesu ni njia. Sasa wewe kusema Yesu ni dini umepata wapi? Si tunajua Yesu ni njia ya kuwabeba Waislamu wenzie kuwapeleka peponi. Wakorintho wa kwanza 11:17 conclusion. Nafanya summarize. Nafanya summarize. Eti yo nilianza kuhubiri naye huyu mtoto, mimi mtoto. Usitake kunibembeleza. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza
11:17. Naam.
Lakini katika kuagiza haya,
lakini Paulo anasema lakini katika kuagiza haya
si wasifu ya kwamba mnakusanyika,
si wasifu kwamba mnakusanyika,
si kwa faida,
si kwa faida, bali kwa hasara.
bali kwa hasara, Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
kwanza mkusanyikapo kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia kwenu kuna faraka,
nami nusu na sadiki,
nami nusu na sadiki.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Kanisani kuna uzushi. Endelea.
Ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Safi.
Basi mkutanikapo kanisani, Basi mkutanikapo kanisani
rudia tena. subiri kwanza, subiri kwanza mwenyekiti. Wakati namjibu mtu wa kunani, naona anaongea na Mwankemwa, hii inakuwa sio sheria. Yesu anasema kwanza mkusanyike hapo kanisani, ninyi mnakusanyika kanisani, sisi msikitini. Kanisani kuna nini? Endelea.
Pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Haiwezekani mle chakula cha Yesu kwa sababu ile sio hoteli. Endelea.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake
Kwa maana wewe sikiliza kule, endelea.
katika kule kula.
Naam.
Hata huyu ana njaa amelewa.
Na huyu Naam.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Je, Bas, bas.
Au mnalidharau kanisa la Mungu?
Bas, nataka niombe mimi, nataka nimalize. Nasema hivi, aya walizotoa zote na mimi nimetoa, atakaye muamini sasa Mtume Muhammadi, hawa hawajamwamini, hawa hawajaamini, makafiri hawajasilimu hawa. Yuda 1:17, nataka kumalizia hapo. Oh, eti Qur'ani inatutambua sasa. Mungu ache kuwatambua nyinyi sasa, atajuaje kama mtaenda motoni? Soma hiyo. Mungu lazima awajue, awapeleke motoni vizuri.
Na
Yuda 1:4, nataka kumaliza nikakae mimi. Baada ya dakika ngapi?
Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Rudia na maliza, kwani dakika moja kuna nini?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Maliza. Rudia wewe, mbona wewe soma vizuri.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu wamejiingiza kwa siri.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Hukumu gani? Basi sasa nataka nimalize Sheikh sasa 3:85, anayekataa dini ya Uislamu akhera itakubaliwa kwake. Salamu alaykum.
Waislamu takbir! Mimi nadhani jambo limeeleweka, sina haja ya kuongeza, isipokuwa tujitahidi sana kuchunga muda. Mwalimu Mazinge kaongeza dakika 1.5. Sasa akalipiza goma draw. Takbir! Huku iliongezwa dakika 2, Mwalimu Mazinge kaongeza dakika 1.5. Kalipiza dakika 2 zile, goma draw. Hatuna ugomvi tena. Sasa tuchunge muda kweli kweli. Lakini kabla kuchunga muda kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Waislamu, sasa ni saa 7 kasoro dakika 5. Na tuna mada moja nyeti sana, mada muhimu sana